Kwa majina
The Lord Jesus Christ.
Kwa majina naitwa Catherine Edward Sambuka. Wakati nafika hapa nilikuwa na changamoto ya uzazi.
Those are
Baada ya maombi na kuonana na baba, kupewa vifaa vya kiroho kutumia, nikawa nimepokea ujauzito.
She came here with fertility problems. After prayers and meeting the man of God and using anointing items, she was able to conceive And she's going
Tarehe 27 mwezi wa kwanza nilikuwa nimejifungua mtoto wangu wa kiume.
Makofi yako machache, mbona yamekuwa ni machache sana?
Jesus Christ, and God is going to bless you very
Umekuwa na changamoto ya uzazi kwa muda gani?
For how long were you having fertility problems?
Huyu mtoto wangu wa pili alipofikisha miaka 3 kasoro, nitamani kupata mtoto mwingine, lakini nilivyokuwa nikibeba mimba zilikuwa zinaharibika.
This is my second child. My first child was 2 years old.
Mimba zikawa zinaharibika.
I desired to have another
Ndiyo.
Kwa hiyo baada ya kuja ulipata kibali cha kuniona,
child, but
Ndiyo.
I was getting miscarriages.
ukapewa maelekezo.
Ndiyo.
Kutoka hapo kutimiza maelekezo, leo una mtoto wa kiume.
Accomplishing the instructions today you
Ndiyo.
Kwa nini hauchapi tena makofi kwa Yesu Kristo?
have a son. Put your together for Jesus Christ, and God is going to bless you viewers all over the world.
Yesu akufanyie hivyo na kupitiliza katika jina la Yesu Kristo.
Jesus Christ
Amen.
Jesus.